Choka.
Wewe,
Si wewe ndio umechoka.
mi nimechoka.
Sisi napenda kukula.
Kukula nini?
Napenda kukula sana. Na midomo yako kuanga ndogo mwa. Najua sometimes unakuwa tu na good time na bibi yako.
Leo hujapigiwa nduru huko.
Hapana, sijapigiwa. By the way, Melody aliniambia kuna mgeni anafaa kukuja hapa.
Alikuambia? Na mimi hakuniambia.
Niambia anakuja na mgeni, sijui ni. Acha tu tutamngoja tu.
Oh. Yaani anakuambia na mimi hajaniambia.
Si labda aliogopa. Si simu yako haikuwa inaingia.
Oh, alijaribu kunipigia kweli.
Sijui umetengeneza kitu, watakuja naye. Huo mgeni wake ni kama mtu serious.
Oh.
Sio mchezo. Anakuja na mtu pia, anakuja anajua anaenda kwa wenyewe.
Yeah, yani nimesha
Melody.
Melody.
Melody. Ndugu yangu.
Yes, habari zenu.
Karibu, karibu, karibu. Melody.
Na Melody ulikuwa na mgeni na uniambi.
Asante.
Hata mimi nilisahau, aliniambia na nikasahau kukuambia.
Na
Nilijaribu kukupigia jana.
Yeah.
oh. Na sasa mi hata sijawatengeneza.
Safari njema.
Karibuni yawa, karibuni.
Na umeacha gari ya wapi ndugu yangu?
Asante.
Umepaka hapo?
Gari nimepaka hapo nyuma.
Melody, umeambia hao vijana waangalie hiyo gari. Ama huyo sasa huyo ako na gari kubwa.
Waangalie wada. Oh.
Ninamjua ni kutoka mbali sana.
Hey, karibu ya wajina automatic na.
Sasa tulikuwa huyu ni rafiki sana.
Karibuni yawa.
Na kama Melody ndiye anajua. Wewe hujajua hizi maneno.
Sijajua kama Melody hata hakuniambia.
Alinipigia, but sasa simu yako haikuwa inaingia.
Oh. Hey, Melody, yaani siku hizi uko free na anko yako hivyo.
Na anaitwa Mike. Melody, najua mtu anakulipia semester lazima ukuwe free style.
Mike karibu wada, huku ndio kwetu kwenye Melody anaishi.
Anaitwa Mike.
Ya, nimeshukuru.
Mm.
Yeah.
Mike huyu ndio auntie ya Melody.
Okay.
Huyu ndio bibi yangu tunajaribu naye maisha.
Yeah, amenionyesha kwa anti yake kwa picha.
Oh, alikuonyesha?
Yeah.
Hiyo ni mzuri. Sasa Lencer, kitu inaendelea hapa.
Mm.
Wewe unajua Melody yako na yule boyfriend wake.
Mm.
Unapata?
Unyongolo.
Unyongolo huyo.
Mm.
Melody, si bado mnajaribu na Unyongolo ama mlinini? But wacha tu.
Mm.
Sasa Melody nilikuwa nafanya kibarua huko mbali mali nilienda.
Mm.
Kapata Melody na huyu rafiki yangu.
Mm.
Walikuwa wanasaidiana mambo ya dunia fulani hizi za kusaidiana ya biashara biashara ndogo ndogo kwa ga. Nasema huyu si ni Melody kwa gani yeye. Nikaweza piga kelele, nikapiga kelele hapo vile unajua tu ukipata mtu we hujui na mtoto wa jini.
Mm. Eh.
Sasa mimi nilipata huyu jamani mtu mzuri sana.
Mm.
Hata ile pesa nilikutumia ukasema hii ni pesa mingi aje, yeye ndiye alinitumia.
Mm. Oh.
Yeah, na nikalipa nyumba 5 months. Ni huyo.
Ile walikuwa na Melody Kugari walikuwa nauza mayai.
Ni biashara walikuwa wengi. Melody pia alikuwa na msichana mwingine hapo wa shule yao. Sasa unajua mambo ya hii Nairobi, mambo ni mingi.
Eh.
Vile unajua kuna kibarua na hii dunia, wewe vile unaona maisha tunaishi tumeng'ang'ana na wewe.
Mm.
Msichana mdogo kama huyu huwezi teseka vile tumeteseka. Sasa akipata mtu kama huyu,
Oh, so mnafanya kazi gani kwa hiyo gari yenu?
Mi niko tu na biashara ndogo ndogo. Kuna biashara mingi kila mahali.
biashara mingi ndogo ndogo.
Oh, so umeandika Melody. Mm.
Sasa hujapata point.
Eh.
Unaona huyu kuna tu, asisaki kusema sponsor, lakini ni kumsaidia kwa njia moja moja.
Eh.
Hii Melody pia anamsaidia kwa njia ya mapenzi. Unaona hizi vitu. Sasa huyu ni sponsor wa Melody. Ni mtu mzuri sana.
Eh.
So nilisema Melody kama ni sponsor bora mkue chonjo.
Na sponsor si Melody ako na boyfriend.
Boyfriend Onyongolo huyu mwanangu ataenda na mtu wapi?
Na huyu ataenda na yeye wapi?
Huyu ni sponsor.
Wewe umesema unaitwa nani?
Mi naitwa Mike.
Si uko na bibi?
Ah, sijaoa bado.
Mtu mkubwa unaitwa Mike. Si wewe ni Michael?
Ni Michael ndiye inakuwa machua.
Mi ni Michael lakini sasa short form Mike.
Hauna bibi na watoto? Na kujua hiyo kipara iwezi kuwa hauna bibi.
Bado sijaoa.
Uko na bibi. Hivi hii suti venye umeweka hii suti hivi hauna bibi.
Sasa unaendanga mbio kwa maisha.
Ah ah, siendi mbio. Nyathi, mpatie sister yako.
Unapeleka maisha mbio.
Unanisikia? Mpatie nani anaitwa nani?
Melody ndio huyo hapa.
Charity.
Amekataa mapenzi.
Mtoto wa sister yangu nilimtoa nyumbani akuja asome. Nilikutoa kuja utafute baba. Ndio maana umelipa rent 5 months.
Sasa yule nyongolo atafanya nini? Nakuambia biashara ya legit, legit.
Sasa biashara unataka kupiga na mtoto wa sister yangu.
Lensa.
Mtoto wa sister yangu.
Sasa Lensa, unajua huyu alinitumia pesa ngapi?
Sitaki kujua alikutumia pesa ngapi.
20,000.
Mbona ulikataa Papus? Juu Papus alikuwa mkono mtupu, si ndio? Ukakataa Onyongolo juu Onyongolo ni mkono. Sasa
Mkono mtupu wa Ilambu wahenga walisema.
endo lambe yako, endo lambe mkono yako, wodwa.
Lensa hata hiyo yangu haiko.
Kama iko tafuta, patia yeye Charity. Huyu ne ngane Mike.
Unawekwa kwa mafuta, we unataka kurudi kwa mchanga.
Sitaki mafuta, sitaki mafuta.
Unawekwa kwa mafuta, unataka kurudi kwa mchanga.
Nimezoea maji, sitaki mafuta.
Ni sponsor or never.
Hey,
Sponsor or never.
over my dead body.
Okay, your everybody will never be over.
Over my dead body. Maiye.
We will finish this.
Yaani unakuja ati sasa wewe na akili yako ati ni alinilipia rent.
Mike, tulia tu, mimi
Wewe si ni mwanaume, si ufanye kazi ujilipie rent. Ati ni alinilipia rent.
huyu bibi yangu namjua. Sahii akipiga kelele, najua atapoa tu.
Hey! Maiye, mimi hata unitumie 50,000 sahi, siwezi kubali kitu kama Melody. Nilikutuma shule uende upatane na mababa. Na huyu umemtoa wapi?
Wewe unajua mara ngapi Melody siku hizi ametulia bila kutuomba hata upkeep? Unajua hiyo upkeep anatoa wapi?
Sasa huyu mtu ni responsibility ya Melody.
Ile siku alitoka hapa bila kulala.
Melody ni responsibility yake ama ni yangu na wewe?
Ndugu yangu, ndugu yangu.
Mike nyon kidhi hiwinjo kanyaga ukienda pole pole, mimi sitaki nduru hapa.
Ndugu yangu. Ndugu yangu, anti yake. Wacha kupigia mtu, unajua huyu mtu anaweza kuletea DCI.
Hey! Over my dead body. Ati yako na gari.
Unajua unaweza letewa DCI.
Hata alete DCI, achane na DCI.
Unajua unaweza letea DCI.
Hey, maiye. Yaani ndio mnataka kujua mimi yawa.
Mike, usijali. Wamama wanakuanga hivi. Na usiseme kama wewe ndio unataka sponsor.
Ndio maana siku hizi unini?
Mbona unakuwa mkali?
Ndio maana siku hizi uendi kazi.
Mbona unakuwa mkali? Unataka juu unaona Melody anakushinda na pesa.
Hakuna mtu ananishi.
Mbona usinini?
Mpatie Charity. Si uko na namba ya Charity? Wapi simu yangu? Mpatie nani? Wewe.
Lensa. Lensa. Lensa.
Mpatie namba ya Charity. Shika umpatie namba mpatie namba ya Charity.
Ujuwangi nikivaa nguo ya Jumapili.
Aende atumie si Charity ni sister yako.
Lensa. Unaniongeleza vibaya.
Unataka kuharibu mtoto wa
Unaniongeleza vibaya mbele ya wageni.
Hey!
Unaniongeleza vibaya mbele ya wageni.
Alafu wewe pia na akili yako ndogo na niebe ati ndio alinilipia mwanamume mwenzako. Si wewe pia utafute kazi.
Kwani watu wanafanya kazi si wanafanyia wanaume wanawalipa? Kwani hata mijengo zinalipwa na hiyo ni kufanya, hiyo kuconnect ni kufanya connection, connecting.
Na si ufanye ulipwe. Hiyo unalipwa through Melody. Unalipwa through Melody. Connect na Charity wenyu. Ndio hii, mpatie namba ya Charity. Mpatie namba ya Charity.
Teknolojia, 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 hii ni teknolojia.
Ni teknolojia moko.
Siku hizi watu wanakula maisha na mpango, si ati unatumia nguvu. Mtoto uko naye hapa, huyu ni gold hapa nje, huyu ni gold.
Sasa unatumia nguvu ya Melody.
Akitingiza tu hivi kidogo na wenye gari waone hii ni gold. Na mtoto amezaa juu, huyu ni mtu mkubwa.
Yaani ongea hivyo kwa mtoto wa sister yangu.
Si ati naongea aje?
Michael
Hii ni kitu tunafanya siri.
Melody, wacha kuniambia vitu kama hizo.
Unaona? Hata mama yake ajui.
Umesikia?
Mimi hiyo ndio baya ya kuoa mshamba.
Melody angekuwa mtoto wa sister yako? Angekuwa mtoto wa brother yako?
Sisi sita yangu angekubali.
Oh.
Mimi ni ona Lenza.
Si ndio nakwambia kama sister yangu akikubali, mpatie Charity.
Lenza, unajua hii tabia ya kuniaibisha mbele. Huyu ni mtu ameniheshimu sana huko nje.
Mike, amuka, amuka utoke kwangu. Hakuna mtu anakuja hapa na mubaba.
Unalipanga nyumba hapa, unalipanga nyumba hapa.
Hakuna mtu anakuja hapa na mubaba, hata kama silipi nyumba. Hakuna mubaba kwangu. Hakuna mubaba.
What the hell do you think you are?
The hell that I am is the thing.
What the hell do you think you are? Do you know me before?
Ndio hii ni namba ya sister yako.
Do you know me before?
Hii ni namba ya Charity. Pigie Charity.
Yaani unakuja kwa maisha ya mtu unataka kuharibu.
Maisha ya nani? Maisha ya nani?
Kwani si mimi ndio nimekuoa kwa hii nyumba? Sasa unanionyesha madharau, unabishana mbele ya watu.
Kama singekuja hapa Melody angekuja. Si unajua Melody through hakuna ndugu hapo.
Ndugu yangu, we will talk man to man.
Hakuna ndugu hapo yako hapo.
Ndio maana biashara zitakange kuongeza.
Mtoke nje na huyo Mike nani?
Mele Mike, ndugu yangu, ndugu yangu.
Simuongee alafu utanipigia simu
Tutaongea tu, tutaongea Melody. Sindikiza mtu.
Hakuna ne ende msindikisane na yeye huko.
uniambie venye mtamaliza.
Mike, nitakupigia.
Yes.
Melody.
Haya, asante.
Melody umetumwa shule uende usome ama upatane na wababa. Sasa huyu mtoto mdogo pia unaita mbaba.
Melody.
Hata wewe ni mkubwa wake. Ati amepata mbaba. Hata huna aibu.
Mubaba siku hizi yendi na miaka inaenda na pesa ya mtu.
Na si wewe utafute pesa. Wewe si mwanaume.
Kwani natafutanga nini? Natafutanga nini?
Muulize anafanya kazi gani?
Kwenda huko.
Si umuulize anafanya kazi gani?
Anafanya kazi legit, sio mtu auzi madawa.
Enda ufanye na yeye hiyo legit tuletee pesa.
Amenilipia rent.
Sawa, kama hutaki Melody ya nini, Melody arudi kwao. Wewe unadhani unajua bado tunaishi kwa miaka za mababu zetu zenye lazima utumie nguvu ndio ukuwe tajiri. Unatumia hiyo kitu uko nayo kwa mkono.
Sasa unatumia Melody. Ndio Melody ndio kwa mkono.
Atonga mayot ndio emiyo mbokoko.
So Melody ndio atonga.
Atonga mdogo ndio unakimbiza nayo mvua.
Ah, Melody ndio atonga.
Si ni mdogo? Kama mtu amezaa mpenda hapa na huyu ni mtu wako na pesa na hata jao.
Nimekuambia kama huyo mtu Melody, nikikupata na huyo mtu tena. Nikikupata na huyo mtu tena.
Unaweka mtoto na kinonyongolo hapa, mwanangu mwenye ameshinda mtoto kila saa kupanga tu nyuma yake, kupanga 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 na kuna kitu unapata.
Afadhali Onyongolo mwenye si Onyongolo anaenda shule na pia Melody anaenda shule. Wewe unajua huyo mtu anatoa pesa wapi?
Onyongolo ni kupanga nyuma yake, kukugonga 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 na kuna kitu anakusaidia na.
Kijana mdogo hivi anakutumia pesa, ametoa wapi huyo kijana? Ametoa wapi?
Kesho kesho ukitaka kuolewa watu Onyongolo hata kuoa. Juu yeye alisha kupata kitambo.
Ndio waende wanyonge Melody, si ndio?
Hakuna mambo na kunyonga.
Siku hizi wasichana wananyongwa.
Namjua vizuri, namjua vizuri. Huyu najua biashara zake.
Unamjua vizuri wapi?
Huyu si Illuminati.
Unamjua vizuri wapi?
Huyu si wa Illuminati.
Wasichana wametupwa Ngong Hills wangapi? Watoto wadogo kama Melody wa college.
It's okay. You are rude. You are rude enough.
Ke nyathiwa mbekna mbekna.
Irudri, you are rude. Irudri.
Eh.
You are rude to me, to your husband. Na unataka niongepeleke nini? Irudri, unadhani unajua. Kama utake kuishi na mimi, you do the do before the do that.
Yaani wewe pia na akili yako ndogo, hiyo akili ndogo. Ati
Wewe akili yako ndio haina brain.
amenilipia nyumba rent. Yaani na akili ufikiri
Mtu amenitumia 20,000 bila kufanya hata kazi, kuconnect tu mtoto, chukua huyu muende pale mfanye kidogo.
hakuna kitu ya bure wuodwa, hata wewe utalipa hiyo 20,000.
Huyo namjua, si ndio?
Unamjua wapi?
Melody hata mkufanya mapenzi sana, walienda tu hapo na nikaona si nilivyokuwa nafanya hapo kwa nini?
Sikia, sikia venye unaagi.
Huyu sio mtu akili yake iko kwa mapenzi yako na mabiashara. Wacha kwa kinonyongolo hapa, mapenzi ndiye anajua. Pipi, Melody yuko wapi?
Anataka nini na mtoto wa sistangu?
Melody yuko wapi? Melody yuko wapi? Twende pipi pipi pipi. Wakati unaolewa unapata kama pipi pipi imezaa kuwa pipi pipi yenye watu wataki. Hata jimaintain, huyu anakupeleka Mombasa hata next month. Tulikuwa tuende Mombasa hata na wewe.
Sikia, sikia akili yako. Unataka kuenda Mombasa na bajeti ya Melody. Ati umepata huyo kijana mwenye kichwa yake imeparara hivyo, huyo kijana hata saa zingine ako na gonoria.
Melody. Gonoria gani?
Hizo maugonjwa.
Unajua gari huyu anaendesha?
Hata wenye wanaendesha magari wako na gonoria hapa nje.
Gonoria gani? Melody, uliona gonoria? Wewe ndio ulienda na uliona gonoria hapo ndani?
Anaweza ona aje? Anaweza ona aje? Hata saa zingine ako na ugonjwa yenye ujui, sijui mara pancreas imebend, sijui mara intestine. Watu wenye wako na
Pani kirisi gani inaweza bend? Pani ya kupika chapati isae bend ama una akili?
saa zingine hata ana duodenum, anataka duodenum ya huyu msichana. Wewe unajua kitu anataka?
Sasa we mwenye uko na duodenum na unakula sukuma kila siku inakusaidia na nini? Hiyo duodenum yako na duodenum nayo mapua yako hapo.
Unajua kitu anataka kwa huyu msichana?
Wewe maduoda hiyo mapua yako ni kana duodenum duodenum.
Unajua?
Melody, it is your life. Make a decision.
Si life yake na ati mtoto mdogo pia unaita ati ako na mababa. Yaani akili hauna gadieri.
Baba inategemea pesa mfuko, sio mtoto mdogo.
Mtoto mdogo hivi ati ako ati mababa wa Melody.
Melody, Melody, it is your life. Kama anti yako atakupangia maisha, mimi nimenawa.
Wewe kuwa mbaba wetu, kuwa mbaba wetu.
Baba wetu nilikuzaa, nilikuzaa ama nilikuoa?
Na huyo kijana alizaa Melody.
Nilikuzaa, nilikuzaa. Decision is yours. Kama unataka kuteseka kwa hii mabati, kaa, sikia huyu. Juu huyu ako na akili ya umasikini. Sikia hapo. Sikia hiyo.
Melody anaenda shule atapata kazi. Wuodwa akishapata kazi atajiandika hapa nje.
Haina shida. Haina shida. It's okay. It's okay. It's okay.
Unatafutia mtu kama sister yako amekwama huko ushago yule Charity, si umpatie huyo mbaba?
It's okay. It's okay. I wish I was a woman.
Unajua hakuna wish.
I wish I was a woman. Sahii ningeenda na huyo. I wish I was a woman.
Huyo kijana ako na kasoro, ndio maana atatafuta Melody.
Huyo anatafuta Melody ni msichana. Wacha wivu.
Saa zingine hata ana nini?
Wacha wivu.
Ana kidney, anataka kidney ya Melody.
Na kidi wewe uko na kidini mbili na kusaidia na nini? Si ni kelele unapiga hapa.
Saa zingine ako na kidney moja, anataka kutoa ya Melody moja.
Huyo si wa setani, huyu ni mtu anaomba. Huyu si wa si kila mtu wa. Wewe una believe kila mtu ako na pesa anaenda kwa masetani.
Hakuna mtu anaomba. Hakuna mtu anaomba.
I wish I was a lady. I wish I was a lady.
Chukua Charity.
Oh.
Charity ni sister yako.
Singekaa hapo vile umekaa.
Chukua yeye.
Melody, singekaa hapo, ningezafuata mic kitambo. I wish I was a lady.
Ningeshapata mic.
I wish I had the thing. I wish I had the thing. Oh. Sawa tu, acha nitoke.
Hakuna the thing wuodwa. Hakuna the. Na unaenda na unatuacha aje? Si upigie Mike atume 20,000.
Acha ni
Ama.
Sawa.